Yes, hello guys, habari za wakati huu ndugu zangu Pioneer, Mr. Dominic. Nitajaribu kutoa ufahamu wangu juu ya kile kilichozungumziwa kwenye dashboard ya jana. Jana core team before hata dashboard kutoka kwenye GitHub yao walirelease kipande cha kwanza ndani ya testnet. Kipande hicho ni cha smart contract. Kwenye ile dashboard ya Pi Day 1, ile dashboard waliongelea kwamba wataenda kutoa smart contract kwa vipande, wakagusia kitakuwepo kipande cha subscription payment, kitakuwepo kipande cha escrow, kitakuwepo kipande kitakachosaidia NFT, yes, na vipande vingine vinavyofanana ama vinavyoendana na utility case. Sasa jana wameanza kutekeleza ahadi yao ambayo walituahidi ndani ya Pi Day kwamba wataenda kuachia vipande vipande, na walisema kwamba wakati huo kipindi ile dashboard inatoka ya Pi Day, walisema kwamba hivyo vipande vya smart contract vipo kwa our external audit. Sasa our external audit wakimaliza kuvikagua watavileta kwa community ili tutoe feedback. Vile vile after community vitaenda kuingizwa kwenye testnet. Jana tunaona kabisa wamekiachia kipande cha kwanza, vile vile wameruhusu kuna uwanja wa sisi kureview kama community developers kureview hiyo smart contract na kutoa maoni, yes, kule GitHub. Sasa hii smart contract ya subscription ipoje? Ina sifa gani? Moja kati ya sifa yake ambayo nimeipenda ni inaruhusu malipo ya kujirudia rudia, kitu ambacho kwenye industry ya blockchain kimekuwa ni kigumu sana. Hii kitu imekuwa ikifanyika off chain, lakini kwenye blockchain, ndani ya blockchain hichi kitu kimekuwa ni kigumu sana. Subscription mara nyingi zimekuwa sawa zinafanyika, ila mara nyingi huwa zinafanyika kwa mtindo ufuatao. Mimi nachukua aseti zangu na zilock. Mfano kama sinataka nifanye subscription ya mwaka mzima, mfano let's say kwa mwezi ni dola 1. Kwa hiyo mimi itanibidi ni lock dola 12. Kila mwezi unakapoisha wanaenda wanazikata, kwa sababu sina access nazo, wanazikata hadi mwaka utakapotimia ndo zitaweza kumalizika. Lakini kwenye Pi Network hauhitaji kulock fund zako, hauhitaji kulock asset zako ili kuweza kufanya subscription. Itakuhitaji kufanya subscription, alafu pindi tu mwezi utakapomalizika malipo yako yanakatwa kwa ajili ya mwezi unaofuata ndani ya wallet yako. Yaani hii haihitaji kwamba wewe kwenda kuconfirm baada ya mwezi kuisha kwamba uende tena ujisajili, no. Wewe ukishafanya subscription kazi imeisha. Mfano kwa wale tunaotumia TradingView, nichukulie industry ya crypto. Kwenye TradingView kuna ile premium TradingView. Sasa kwenye ile premium TradingView, kama unataka kutumia premium inakuhitaji uchukue kuna baadhi ya plan uzichukue. Kuna monthly plan ambayo itakuhitaji sijui dola ngapi, kuna kiasi cha dola ambacho utatakiwa ukitoe kila mwezi. Mfano nikitoa mfano kama dola 10 nimelipia ili nipate hiyo TradingView premium. Nikitoa dola 10 mwezi ukiisha, automatically itanibidi mimi mwenyewe niende tena nikafanye subscription upya, niende tena nifanye payment upya. Lakini kwenye huu mfumo ambao Pi inatuletea, nichukulie mfano kwenye malipo ya kingamzi, si ndio?
Kingamuzi kila mwezi inakuhitaji ulipie, kila mwezi inakuhitaji. Sasa kuepusha huo usumbufu, mambo ya kutafuta sijui kadi iko wapi, uende kwa wakala kuweka pesa sijui nini, no. Ili kuepusha huo usumbufu, kitu kinachofanyika, wewe ukishafanya subscriptions ukajiregister pale, kinachofanyika baada ya mwezi kuisha, mfano si ni kingamuzi cha Azam, baada ya mwezi kuisha automatically smart contract inaenda inachukua funds zako, kwa sababu hizi si ni command, hii ni mikataba janja ambayo tayari imeshawekewa rules fulani. Sasa inachokifanya, zile fund zako zinahamishwa kutoka kwenye wallet yako zinapelekwa kwenye wallet ya Azam, tuseme Azam, si ndio? And then wewe unaendelea kutumia huduma ya Azam bila tatizo. Mwezi ukiisha hivyo hivyo yenyewe inakuja inachukua fund inaipeleka kwenye nani ya Azam. Hivyo hivyo, yani ndio mchakato unaokuwa unafanyika kujirudia rudia. Hauhitaji sijui kila mwezi kwenda kufanya subscription, sijui ufanye payment, no. Lakini kuna kufanya unsubscription, yani kujiondoa kwenye hiyo huduma. Huo uwezekano upo. The same unapokuwa na Visa card, kuna baadhi ya site mfano ukiingia huwa zinakuhitaji uingize ile Visa card ama hiyo Mastercard. Sijui nini Visa card. Sasa unapoingiza ile Visa card, mara nyingi salio linakatwa moja kwa moja, lakini kuna ile option ambayo wewe hutaki salio lako likatwe, mfano kila mwezi unaenda unafanya unsubscription. Sasa ndio hiyo hiyo system itakayotumika hata kwenye Pi Network. Mfano unasema sasa huu ni mwaka wa tatu mimi natumiaga huduma ya Azam, kila mwezi wanakata hela yangu, kila mwezi wanakata hela yangu. Sasa ninachokifanya naenda najiondoa kwenye huduma husika, nafanya unsubscription, ndio hiyo option. Lakini sasa hii itakuhitaji uwe na nani kwenye wallet salio. Mfano kama hauna, hauwezi kukatwa automatically, hutopata huduma. Yaani ukishafanya subscription mwezi ukifika hauna available balance kwenye nani yako, hautopata huduma kwa sababu hakuna salio litakalo katwa. Kwa ndo hivyo, hii haikuhitaji. Na unaweza mfano ukafanya tuseme kuna huduma, mfano kuna courses, tuseme hata courses za crypto zinatolewa. Sasa course hizo kila mwezi inakuhitaji ulipie dola 10, si ndio? Sasa kwenye available balance umelipia mwezi wa kwanza, wamekata ile dola 10 mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wamekata dola 10, mwezi wa tatu wamekata dola 10. Sasa kumbuka available balance, salio lako wewe ndio una control nalo, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukatumia ile umefanya subscription, yani kufanya subscription hakuzuii mali yako, kwamba kwa kuwa umefanya subscription tuseme ya miaka 2, kila mwezi watakuwa nakata, basi hela ya miaka 2 inafungwa ili ikatwe kila mwezi kila mwezi mpaka ishe. No, itakatwa kwa mwezi huu, itakatwa kwa mwezi huu. Ikifika mwezi fulani ikakuta hauna available balance kwenye akaunti yako, hautapata hiyo huduma. Kama ni courses, hautopata access ya hiyo course. Kwa hiyo ndo kitu kinachotumika tu. Kwangu mimi nafikiri nimeweza kuelewa kwa muundo huo. Nafikiri hii inaenda kurahisisha vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiwa ni vigumu sana kwenye issue za blockchain. Blockchain haijaifanya kitu cha design hii. Hii ni for the first time Pi inaenda kutatua tatizo ambalo limekuwa likikumba industry ya blockchain. Nafikiri ni kitu kizuri sana, na sasa tunaenda kwenye dunia ambayo haihitaji usumbufu, dunia ambayo kila kitu sasa kitakuwa kinajiendesha, kufanya malipo, kulipia ada. Yaani kuna baadhi ya vitu vingi sana utanufaika navyo endapo utajoin kwenye hii industry ya blockchain. Mfano wewe una taasisi yako, una shule, watu wanahitaji kulipia ada. Kikubwa sasa wanachohitajika ni kufanya subscription kwenye taasisi yako. Sasa kwa sababu si utakuwa na program tuseme ndani ya ambayo imejengwa juu ya blockchain ya Pi. Kwa hiyo wakifanya subscription kila mwezi automatically watakuwa wanakatwa bila wenyewe kuanza sijui kulipia, bila kutumiana message za vitisho, lipa sijui hela sijui mwezi sasa umebakiza siku 3, bila hayo mambo. Vivyo vivyo hata kwa wewe baba mwenye nyumba, Una uwezekano wa kuanzisha huo mfumo ndani ya blockchain. Kwa hiyo hii kitu inaenda kuchukua sehemu kubwa ya maisha ya kila siku na hasa upande wa utility. Kwa hiyo to be honest, hii ni bonge moja ya move, lakini watu wanaitizamia tu kwa sababu ni mambo ambayo hayaji. Unajua watu kila kitu, kila update zinazotoka watu wanazitizama kwa jicho la kawaida, kwa sababu wenyewe wanataka update ambayo itakuja price ya Pi ipae, waone update imetoka, wakiangalia kwenye exchange price ipae. No, hii miundombinu inayofanyika for now, itakapokamilika kila kitu kamilika, smart contract ya escrow ikaanza kufanya kazi, kwa sababu ili tuende kwenye utility kamili lazima kuwepo na hiyo smart contract ya escrow ambayo wenyewe tayari wamesha iahidi huko mwanzo kipindi cha Pi kwenye dashboard iliyopita ya mwaka huu ya maadhimisho ya Pi Day 1. Yes. Kwa hiyo baada ya hichi I hope watakuja na kipande cha escrow ambacho kitaanzia ndani ya testnet, baadaye kitaingizwa ndani ya mainnet. Baada ya escrow nafikiri huenda tunaweza tukaanza kuona sasa mambo yakibadilika. I hope nimejitahidi kuongea kwa namna ninavyoelewa mimi. Yes, kila mtu ana mtazamo wake. Kama una maoni yako, kama una jambo pia unahitaji kuongezea, yes, mlango upo wazi, tuendelee kupata mawili matatu. Yes.